Kutoka kwa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmed Ally ametujuza kile ambacho kinaendelea kumuhusu mchezaji Jonathan Sowah ambaye tulisikia ama kuona ukimya kati yake yeye na timu yake. Hatukuwa na majibu nini ambacho kinaendelea, lakini Ahmed Ally amesema kwamba ni kweli walimsimamisha Jonathan Sowah kwa makosa ya utovu wa nidhamu ambayo ameyafanya na adhabu yake ameshushwa kufanya mazoezi na timu ya chini ya umri wa miaka 20 kwa maana timu ya vijana, lakini pia amepigwa faini ya kiasi cha pesa ambacho wao hawajakiweka wazi. Sasa unadhani hii adhabu inastahili kwa Jonathan Sowah? Lakini kwa nini imekuja kwa wakati huu baada ya kutrend kwa taarifa kwamba huenda Jonathan Sowah kama ataondoka Simba basi anaweza kutua katika klabu ya Young Africans? Mimi naitwa Yusuf Katalambula, the Voice of Miracles, lakini nipo na mzee wangu mzee Kadege, pasi na kusahau Nasoro Yanga. Tutaenda kukujuza kile ambacho kinaendelea kumuhusu Jonathan Sowah, lakini je, zilikuwepo hizo taarifa kwamba Sowah huenda akajiunga Young Africans? Lakini si taarifa hiyo tu, tunayo mengi ambayo tutajadili hapa kuhusu Young Africans, lakini pia ligi kiujumla, pasi na kuwasahau wapinzani wao kwa maana Young Africans. Hii ni Salamba TV, lakini tunapewa nguvu na Vini Kolomboka Super Banco, lakini usisahau kujamvika na Salamba ufalme wa maokoto. Hawa nakupa odds za kibabe ambazo zinafanya wewe uweze kutajirika. Sasa wacheki ili mambo yawe mukidi mukide. Twende kuanza na hili la Jonathan Sowah. Nasoro Yanga, mzee Kadege, mpo vizuri?
Tunamshukuru Mungu tuko sawa sawa.
Wote mnakaa Vikindu, lakini Nasoro Yanga unakaa
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi sikai Vikindu, mimi nakaa Dubai.
Dubai ipi?
Dubai.
Dubai si Warabuni na wewe unauliza Dubai ipi?
Dubai Michael Warabuni.
Nasoro Yanga, tulizungumza kuhusu Jonathan Sowah kabla ya kutoka kwa taarifa kwamba ameshushwa kufanya mazoezi na vijana. Uliniambia kwamba Engineer Hersi Said anaweza akamleta Jonathan Sowah licha ya kile ambacho amekifanya, kwa maana kuchana picha yake. Tuanzie hapo kwanza. Kwanza tuanze na adhabu ambayo amepewa na Simba. Inastahili kweli hiyo adhabu?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sehemu moja.
Ndio.
Kama tukiongea hapa kutoka Salamba TV inasikika na inakwenda.
Sahihi.
Kwa sababu yale maneno yangu niliongea mimi siku ile baada ya mechi ya Simba na TRA ndio Simba walienda kuyafanyia kazi.
Kabisa.
Kama unakumbuka nadhani tuliongea na wewe hapa.
Yes.
Tupo hapa.
Yep.
Kwa kwanza kwa Chobwedo.
Yes.
Mimi nilizungumza kama uongozi wa Yanga unanisikia, hakuna mchezaji mzawa anacheza vizuri kama Chobwedo.
Kabisa.
Na sasa hivi taarifa unazozisikia mitaani kwa Chobwedo kasha saini Simba, sawa, shampa milioni 180.
Ndio. Kwamba Chobwedo ni mali halali ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Hii nakwambia. Hii nakwambia.
Mmeshindwa kumsajili Chobwedo.
Yanga sio walimtaka Chobwedo.
Okay.
Ila hapa mimi nilizungumza kama Nasoro Yanga. Uongozi wa Yanga kama unanisikia.
Ndio.
Kama itofaa basi Chobwedo asajiliwe.
Yes. Okay.
Nikatoka hapo nikasema tena kama inafaa viongozi wa Yanga. Sawa, yule Jonathan Sowah si tunamhitaji ndani ya viwanja vya Yanga Afrika.
Okay.
Kwa sababu ukitoa utukutu wa Sowah. Sawa.
Yes.
Sowah anajua kufunga, Sowah analijua goli.
Sahihi.
Sasa tunarudi kwenye adhabu yao. Ujua adhabu kwanza, Simba wameitoa adhabu kama vile timu inacheza Ndoto Cup.
Kivipi?
Kwa sababu ukizungumzia timu za Simba na Yanga, Azam, timu inavyocheza ligi kuu.
Yes.
Kama mchezaji amepewa adhabu, basi unatoa ufafanuzi ulionyooka.
Yeah.
Kila mtu aelewe. Lakini leo msemaji wa Simba ukimsikiliza anakuambia Jonathan Sowah amepewa adhabu. Ameshushwa timu B.
Yes.
Baada ya kushushwa timu B amepigwa faini hela isiyojulikana. Sasa hela gani isiyojulikana? Mimi nawe tuulizane, hela gani isiyojulikana? Kwa hiyo bado tutakuja kuangalia Simba bado inaendeshwa kiuni. Kwa sababu tukija kuzungumza Simba inaendeshwa kiuni katika mazungumzo yao wanavyozungumza, huyu anaongea hili, huyu anaongea hili, huyu anaongelea eleweki. Kwa sababu mimi nilijua Simba watatoka kuja kuongea barua ya Jonathan Sowah, kuja kutuchambua, kuichambua ile barua ya Jonathan Sowah kutuweka sawa sisi wapenzi wa mpira wa Tanzania.
Yeah.
Kwa sababu Jonathan Sowah yeye ndo ameandika barua, anahitaji kuvunja mkataba, anahitaji adhabu.
Ndio.
Si ushaelewa?
Yes.
Sasa Simba ilibidi waje watuambie wamevunja mkataba, umevunjika au wao hawawezi kuvunja mkataba na Sowah. Ndio Tanzania walikuwa wanalisubiri hilo. Je, hii adhabu Simba waliompa Sowah wamekaa mezani na Sowah? Kama wamekaa mezani na Sowah, utakuja kunichapa viboko 50.
Unadhani kwa nini wameenda kumpa adhabu Jonathan Sowah? Kwa sababu nyie Young Africans mlikuwa mnaonesha nia ya kumhitaji, ama ni wakati sahihi umefika kwa Young Africans kumpa adhabu hiyo Jonathan Sowah?
Adhabu mimi naona baada ya kuongea mimi.
Okay.
Naona sauti yangu inasikika na nikiongea viongozi wa Simba wanaifanyia kazi. Kwa sababu hakuna kiongozi yoyote wa Yanga alomzungumzia anamtaka Jonathan Sowah.
Yeah.
Hakuna shabiki mwingine yoyote ukitoa mimi wa Yanga aliongea anamuhitaji Jonathan Sowah. Ila mimi ndo niliongea. Kama uongozi wa Yanga wanasikiliza ushauri wangu, basi Jonathan Sowah aje kucheza Yanga.
Ndio.
Si ushaelewa?
Yeah.
Sasa Simba naona wamekurupuka na mazungumzo yangu, wameenda kumpa adhabu baada ya kwenda kukaa naye kikao. Kwa nini anataka kuvunja mkataba?
Okay. Tuje kwako mzee Kadege Chauya. Simba bana bado wapo naye Jonathan Sowah na wamempa tu adhabu, ikiisha ataendelea kuwa naye. Kwako imekuuma kiasi gani? Maana moja ya wachezaji ambao walikuwa wanawatamani sana kuona Young Africans ni pamoja naye Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah ni mchezaji mzuri.
Ndio.
Ili liko wazi.
Yep.
Na wote tunajua hilo.
Ndio.
Kwa sababu mambo aliyofanya Singida kule mpaka Simba, kwa sababu yule Jonathan Sowah alikuja kwa ajili ya Yanga hapa Tanzania.
Ndio. Yes.
Alafu nikuongezee kitu. Hawa wachezaji wote unaona wageni hawa. Hawa wanakuja kwa ajili ya Yanga. Lakini sasa wakishaona sasa Yanga wanamtaka yule mchezaji, Simba ndo anakwenda kuingilia pale. Kwenda kufanya tunasema vurugu au kuleta uhuni, wanawachukua. Wakichukua kuishi nao wanashindwa. Jonathan Sowah huyu kama angekuja Yanga kama ilivyokuwa imepangwa na kama lengo la Singida lilivyokuwa ametaka, mimi nakwambia usingeona hizi vurugu za kufungiana, sijui nenda kacheze kwa watoto, sijui nenda kacheze huko chini, sijui faini za uongo uongo ambazo zitangazwi. Kwa sababu mpige faini huyu mchezaji wa kwako.
Wao ndio.
Simba sio mchezaji wao.
Mchezaji wa nani?
Mchezaji wa Singida. Pale alikuja kwa mkopo. Na Singida kama unavyojua, kama alivyosema Bwana Nasoro kwamba Singida hawajawahi kuuza mchezaji. Hawa wachezaji wote unaona waliokwenda Yanga, waliokwenda Simba, waliokwenda Azam, sio waliokwenda. Yaani mtu aliyechukua hapa, unajua kaenda kwa mkopo. Ndio maana Damaro tuliwaambia hivi, kesi mnazoleta huku pelekeni Singida. Yanga hawana kesi.
Okay.
Kwa hiyo ni kutapatapa. Sowah anatakiwa avunjiwe mkataba aende kwenye timu ambaye anaipenda. Na nikwambie kitu nikuongezee. Sowah kama atakuja Yanga, atatulia na utamwona anafunga magoli kama mvua. Kwa sababu Sowah uwezo wanao ujue. Na Simba wanaweka ngumu hii. Wanajua kwamba akishakanyaga Yanga, kwa makocha alikuwa Yanga, mashabiki walikuwa Yanga, wanachama walikuwa Yanga, Sowah atafanya mambo makubwa. Ndio maana wanaweka nini kauzibe uzibe. Sasa nikwambie kuhusu Chabwedo naye. Chabwedo alikuwa tayari kabisa kuja Yanga. Yaani alikuwa tayari na mwenyewe anaipenda Yanga. Lakini waliposikia tu kina Nasoro hao wanatoa kauli kwamba viongozi mchukueni Chabwedo haraka, Simba wamepeleka mzigo haraka haraka, amekimbilia huko. Kwa hiyo wanachosikia Yanga wao wanakimbilia. Sasa nikwambie wao wanaingia chaka tu. Yanga walikuwa hawana mpango na Chabwedo kwa sababu Okelo moto umewaka. Chabwedo kwa Yanga angekaa benchi, mimi nikwambie. Ila kwa Simba ataanza. Simba ataanza. Ila kwa Yanga angekaa nini? Benchi, kwa sababu kina Okelo na Pacome zile winga zimewaka moto. Wewe utamchukua Chabwedo mwache Okelo kweli utakuwa. Kwanza nikwambie Okelo mpaka sasa hivi ana miaka, nimekuambia kila siku nakwambieni hapa. Okelo mpaka sasa hivi ana miaka 17 18.
Okelo ana miaka 25 bwana mzee Kadege.
25. Okelo miaka 17 18. Na ndio maana spidi ile. 25 ndio Chabwedo sasa huyo. Na Chabwedo sio 25. Watu walioingiza chaka tu. Amefika mpaka 38. Ila siku hiyo ulimuona akawasha moto. Wazee wa Yanga kuna kitu wamembusti kumsumbua yule beki wao nani yule wa kulia nani kile alikuwa kutoka Yanga yule ajifanya anajitutumua yule. Ule moto sisi ndio tumuongezea.
Inawauma sana Nickson Kibabage kwa vile. Mnaumia kwa
Hamna, hakuna.
Hapo kidogo ngoja nimsaidie msaada.
Ndio.
Wewe ukisema Yanga inaumia kwa Kibabage, basi unauvunjia mpira heshima.
Yeah. Kwa nini?
Unaivunjia mpira heshima kwa sababu Kibabage kakaa ndani ya Yanga.
Ndio.
Alikuwa first 11.
Subutu yake.
Hapana.
Sasa Yanga anaumiaje mchezaji ambaye alikuwa anashika jezi?
Subutu.
Mnamsema kwa mabaya sana sasa hivi.
Sisi hatuja sikiliza basi.
Kujitutumua na nini.
Sisi hatuzungumzi kwa mabaya.
Yeah.
Na hakuna shabiki yoyote wa Yanga aliyomzomea Kibabage.
Kibabage, yes.
Kwa sababu mpira ni biashara.
Sahihi.
Si ushaelewa?
Yes.
Ila ndugu yetu kazidi kujitutumua.
Yupo kazini.
Matokeo yake anaenda kudondoshwa kifo cha mende na mtu kama Chabwede. Shehe wangu.
Yes.
Alikimbizwa.
Okay, Nasoro Cholo, tukisalia kwa Jonathan Sowah. Tunakubaliana kwamba bado Simba na struggle pale mbele. Game ikimkataa Suleiman Mwalimu hakuna option nyingine.
Labda nilikuwa
Zimebaki mechi chache. Unaona kwa nini Simba asingemsamehe Jonathan Sowah ili aweze kuwasukuma kwenye hizi game ambazo zimebaki, badala yake wanampa adhabu kama ya kufanya mazoezi na vijana?
Kwanza shukuru sana Mwenyezi Mungu kuniweka hai mpaka leo kukutana na wewe.
Ndio.
Kwa sababu ujue kocha mwenye akili timamu aloenda kukaa kwenye dawati kujifundisha mpira hawezi akamweka benchi Jonathan Sowah akaanza na mwalimu.
Yes. Yeah. Okay.
Kwa sababu mwalimu atakuja kufunga mechi ambazo Simba hazina nguvu sana zinahitaji.
Yeah.
Ila kwenye mechi unahitaji Simba anaohitaji, mwalimu huwezi kumuona anafunga. Kaangalie mechi na TRA, kaangalie mechi na Azam, nafasi alizozipata. Si ushaelewa?
Yes.
Utaenda kumuona mchezaji wa kawaida. Kama zile nafasi alizozipata mwalimu, kama anakuwa Jonathan Sowah, zile zote anakuadhibu. Kwa sababu mimi Jonathan Sowah anamzungumzia, sio namzungumzia Jonathan Sowah nimemjua kutokea Singida.
Yeah.
Hapana. Sisi Yanga tulikuwa tunacheza kombe la shirikisho, hatua ya makundi, sisi tulikutana na timu ya kina Jonathan Sowah.
Yeah.
Si ushaelewa? Tulicheza naye kule ugenini, tukacheza naye hapa Tanzania.
Sahihi.
Hakuna mtu hajaimba nyimbo ya Jonathan Sowah. Hiyo mechi tulikutana naye.
Kabisa.
Tukajua kama pale alibahatisha Jonathan Sowah. Jonathan Sowah akaja kuonesha kuwa yeye fuadi hatari alivyokuja ndani ya ardhi ya Tanzania, ligi ya Tanzania. Amecheza mechi 10, goli 11.
Yes.
Assist 5. Hakuna mtu yoyote alifanya hivyo.
Kabisa.
Si ushaelewa?
Yes.
Sasa Simba ujue kuna kitu kimoja. Siku zote mimi naongeaga, wachezaji wa ndazimu mashabiki wa Yanga wanaweza kukaa nao sana, sio mashabiki wa Simba.
Okay.
Ya, nakwambia.
Ukiwa na maana?
Yaani wale wachezaji watukutu.
Yes.
Mashabiki wa Yanga wanajua kuwaenzi wale wachezaji watukutu. Kwa sababu Yanga wamepita wachezaji watukutu na walikuwa wanacheza. Si ushaelewa?
Yeah.
Nakuja nyuma kabisa huko. Yaani mimi ndo nakuja kumuona yupo hatua za mwisho, Said Mwamba Kizota.
Yes.
Said Mwamba Kizota, gari ya Yanga inaingia, anataka kuingia uwanja Benjamin William, kwa kipindi hicho ndio wa shamba la bibi.
Yes.
Said Mwamba anavuka kwanza, anaenda minazi mirefu.
Yaani mtu alifanya
timu inaingia ndani. Si ushaelewa? Kuna mechi moja tunacheza Simba na Yanga. Said Mwamba hii wapenzi mpira siku nyingi watakuja kukumbuka kitu ninachokiongea mimi.
Yeah.
Mwameja anaruka, Said Mwamba alienda kumkanyaga Mwameja mguu. Mwameja aliishia hapo. Alafu naenda kufungwa goli. Huyo Said Mwamba. Tukitoka kwa Said Mwamba sisi tulikuja kukaa na mtu mmoja anaitwa Osman Idi Chuji.
Yeah.
Aliwahi hadi kufungiwa kwa ajili ya kidole. Sikusha leo akapigwa na adhabu. Ile wana Yanga sisi tulikuwa tunaimba nyimbo yake. Ya Osman Idi Chuji, akatulia akawa anacheza mpira.
Yes.
Si ushaelewa?
Yeah.
Kutoka hapo alikuja mtu anaitwa Bernard Morrison. Alikuwa mtukutu Yanga, lakini sisi tulikuwa tunamuimba. Simba wao wakamchukua wakasema tunamuweza.
Wakamshindwa.
Yeah.
Wakaenda wakamshindwa. Bernard Morrison alivyorudi Yanga alitulia.
Yeah.
Uchizi wote ulifanyaje?
Uliisha.
Ulipona. Kwa hiyo hata akina Sowah wakija Yanga Dawa yao ipo.
wanatulia.
Ila Simba hawana dawa Jonathan Sowah.
Sasa nini ambacho Simba anatakiwa kukifanya ili waweze kukaa vizuri na Jonathan Sowah na wapate huduma ambayo walikuwa wanahitaji?
Kwanza cha kwanza waende kumfuata babake Sowah.
Yupo Ghana.
Sio Ghana. Sowah anakuja kwenye ardhi ya Tanzania.
Babake engineer hapa.
Alizungumza yeye na babake.
Okay.
Engineer Hersi baba yake Yanga nyumbani. Ila Simba tamaa zao na kutaka kukimbilia Wakaenda ndo wameenda kukutana na hili.
Wai wai.
Na bahati mbaya walimwambia Sowah achane picha Engineer Hersi. Sasa labda nikuulize, unaweza kuchana picha babako akawa salama?
Hapana. Unadhani pale ndo shida ilipoanzia?
Shida ndipo ilipoanzia.
Laana ilipoingia hapo, laana ilipoingia hapo.
Sowah atokea achane picha engineer amekuwa kama kunguru afugiki. Yaani Sowah unamuona kama unamuona mtu kawahi kumfuga kunguru, basi huyo mtu ataweza kumfuga Sowah.
Wakati Jonathan Sowah anachana ile picha, zilitembea clip nyingi sana za baadhi ya mainfluencer na mashabiki wa Young Africans. Wengine walikuwa wameshika yai wameenda kuvunja njia panda, wengine chungu na kadhalika. Unaamini kwamba Jonathan Sowah kuna watu wamemtengeneza?
Mimi siamini sana mambo hayo. Ila mambo hayo kwenye timu zetu za Kitanzania yapo, yanafanyika.
Okay.
Kwa sababu mimi naweza nikakwambia kitu kimoja. Kuna watu walitoka Yanga jeuri.
Ndio.
Ila walivyoenda Simba hawajatamba.
Yeah, ni kweli.
Si ushaelewa?
Yes.
Na sijawahi kumuona mchezaji zidi ya Faisal Salum aliyotoka Yanga akaja kuifunga Yanga. Sina kumbukumbu hiyo zidi ya Faisal Salum.
Yeah, hawapo Ntibazonkiza kufanya hivyo.
Hakufanya.
Yeah, Haruna Niyonzima kufanya hivyo.
Hakuna. Hakuna, nimekuambia hakuna mchezaji aliyotoka Yanga akaifunga ukimtoa Faisal Salum.
Yeah. Au kwa kuwa fair ajenda Simba.
Hilo nalo neno. Akipitia huko tungemkaanga asingefanya kitu.
Hapa kwa Faisal ongee sana kwa sababu mwanangu najua nikiongea mwingine nikitoka hapa atapiga simu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa cha msingi ujue kuna kitu kimoja mimi napendaga sana kuongea.
Yeah.
Sowah inabidi waende kuifuata timu yake kwa sababu Simba Sowah ipo kwa mkopo. Na ndio maana Sowah akaandika barua ya kuvunja mkataba, sio kama walipane hela. Sowah anataka release letter. Nadhani nikikwambia release letter watu wa mpira wanajua.
Yes.
Kwa sababu unapotoka kwenye klabu nyingine kwenda klabu nyingine huwezi kucheza mpaka una release letter.
Yeah.
Ndio kitu anachokitaka Sowah. Lakini Sowah mpaka sasa hivi Simba wanamlazimisha. Ila Sowah akili yake haipo Simba.
Ana mapenzi.
Papa Sowah anaacho. Tunaweza tukamwona Jangwani.
Uongozi wa Yanga Uongozi wa Yanga sijajua.
Asubuhi tu.
Kwa sababu mimi sijui uongozi wanaamua nini. Ila mimi shabiki namba moja wa Sowah kama anaachwa Simba. Kama anaachwa Simba. Mimi shabiki mmoja wa Sowah. Mimi Sowah namkubali vibaya mno. Hata alivyokaa Simba kipindi anacheza mimi nilikuwa namuogopa Sowah. Sowah anajua.
Yeah.
Tusizungumzie kwa vile ipo. Ujue kuna watu ukizungumza wanajua. Si ushaelewa?
Yes.
Kwa mfano Simba, mimi hakuna mchezaji namuogopa sasa hivi kama Elie Mpanzu.
Kibisawala.
Anajua. Si ushaelewa?
Yeah.
Ila mwalimu asiokuwa na akili atamweka Mpanzu benchi, atamchezesha Libasse Gie. Ila mwalimu mwenye akili kaka kwenye dawati hawezi kumweka Elie Mpanzu pepeni Gie akaanza. Hakuna mwalimu huyo duniani.
Kwa hiyo la Jonathan Sowah tunalifunga vipi? Kwamba msimu ukimalizika mkataba wake nenda kwa umeisha. Unadhani wanaweza wakaongezana mkataba hapa au?
Sasa hivi hapa kilichokuwepo ni bla bla tu. Ila ndoa ya Simba na Sowah imevunjika muda mrefu. Bado watu kutengana tu kuachana. Ila kwa mfano kama mtu na mkeo, mkeo analala chumba kingine, wewe chumba kingine. Maana ndoa hakuna.
Hakuna.
Si ushaelewa? Kuwa bado tu ndugu waje wasimame wavunje kesi. Lakini ndoa ya Simba na Sowah haipo.
Imekufa siku nyingi.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba ndoa ya Simba na Jonathan Sowah ni kama ndoa ya Mzee Kikala na Binti Msumi.
Yeah.
Tunahama kwa issue ya Jonathan Sowah. Tuna mengi ambayo tunazungumza na sasa tunaenda kuangalia kwenye kile ambacho kilianzishwa na Young Africans. Kwa maana Young Africans alianzisha school, soccer school, kutafuta vipaji na kuviendeleza. Mengi yalizungumzwa, mbona kimya, ilikuwa ni bla bla propaganda, lakini meneja habari na mawasiliano ya Young Africans Ally Kamwe amerudi na kuambia kwamba kama mlikuwa mnadhani kwamba hii project imefeli, basi mjue mambo bado yanaendelea na ameongezeka mdhamini mwingine na atarudi tena kuchukua vijana wengine. Tukianza kwako kwa Mzee Kadege, tutakuja kumalizia kwa Nasoro Yanga kuangalia faida na hiki ambacho anakifanya Young Africans. Mzee Kadege, una kijana wako ambaye yupo na amechaguliwa katika wale vijana 30. Nini kinaendelea?
Tena hapo ndo patamu. Ndio maana nakwambia Yanga ni timu kubwa jamani.
Okay.
Yaani kwa Tanzania Yanga haifananishi na kitu chochote au na timu yoyote. Yaani Yanga ukitaka kuifanisha ifanishe Yanga kwa Yanga. Nikwambie mwanangu Ronaldo Kadege yupo pale.
Ronaldo Kadege.
Kadege yupo pale.
Hilo Ronaldo amemtunga watu au ndo
Alipozaliwa tutemeke hapo, mtoto anaitwa Ronaldo. Na sio Ronaldo tu, kuna mwingine yuko darasa la 7 anaitwa Messi. Na wote wanatumia mguu wa kushoto. Unanielewa sijui? Kwa hiyo yuko pale.
Ndio.
Pale wakachukua vijana wale walikuwa vijana kama 2000 na hivi. Siku ya kwanza tunakwenda pale Gymkhana pale.
Ndio.
Mimi mwenyewe nikiwa na mwanangu pale nikaza, du! Mtoto kwa atatoboa hapa. Lakini kwa uwezo aliokuwa naye, maana safari hii hakuna ule ujanja ujanja sio nini. Kwanza walikuwa wanachagua ni wazungu. Yanga ameleta wazungu. Na Waafrika waliokuwepo watu wa mpira. Hawakutaka kubahatisha. Yaani GSM ndio maana niliwaambia watu, huyu GSM hata akifa dhambi zake tubebe sisi mashabiki wa Yanga. Kwa sababu ya haya mambo kama haya. Kijana alipokwenda naye pale, alipoingia pale wakamuona pale. Kijana akapiga pale mpira, vijana wakiwa kama 2000. Baadaye wakachuja wakabaki kama vijana kama 200 kama na 50 hivi. Kutoka 2000 na 250 tukaenda mara ya pili uwanja si ukajaa maji, ikabidi waseme KMC.